Lengo kubwa la kufanya sherehe za Maridhiano Day ni kudumisha amani, mshikamano na upendo katika taifa letu. Na katika sherehe hizi kuna matukio yatakayoambatana na sherehe hizi. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama anayetaka afya ya watu wake waishi katika afya bora. Na kwa sababu hiyo, tukio la kwanza kubwa kabisa ni kuchangia damu. Na katika kulifanya ili tukio, wilaya yetu ya Kyela imeshaanza kuchangia damu na tayari tuna uniti 58. Wapigieni Kyela makofi. Tutakuwa na Samia League. Maana yake Samia Amani League ni kwamba mkoa wako umependelewa kwamba kwa mara ya kwanza tutakuwa na kombe la Samia la Amani ambalo litafanyikia Kyela. Lakini jambo lingine ambalo tunalo ni kupinga ukatili wa kijinsia. Tunajua kuna changamoto katika jamii yetu, na hili tunaendelea kutoa elimu kama viongozi wa dini. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na pia tutakuwa na upandaji wa miti katika vyanzo vya maji. Tunajua maji ni uhai.
Maadhimisho haya yana kauli mbiu yake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, maridhiano na amani ndio nguzo yetu. Hiyo ndo kauli mbiu ya maadhimisho haya ya maridhiano Tanzania ambayo kitaifa yanafanyika hapa ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia nitaje ratiba ambayo itakayoendelea katika maeneo haya mbalimbali kwenye shughuli hii. Tarehe 16 kutakuwa na shughuli ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambayo itafanyika, gender based violence, ambayo itakuwepo katika wilaya ya Chunya. Lakini pia tarehe 23 mwezi wa pili kutakuwa na kutembelea wafungwa gereza la Ruanda Mbeya na magereza mengine. Lakini tarehe 27 mwezi wa pili kutakuwa na uzinduzi wa michezo Samia League, Samia Amani League itakayopigwa kule Kyela. Lakini tarehe 1 kupanda miti Mbarali, shughuli hii itaendelea. Niombe waheshimiwa wakuu wa wilaya waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli hii kwa sababu ni shughuli ambayo ni ya kijamii na ambayo inaleta amani na upendo kwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunahamasisha amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Lakini tarehe 4 mwezi wa tatu kutakuwa na kuchangia damu wilayani Rungwe, ambao wananchi wengi watajitokeza kwa wingi kuchangia damu ili tuwe na benki ya kutosha. Na malengo hapa tuwe na unit zaidi ya 1000 ili tuweze kusaidia watu ambao wenye changamoto ya damu, na tujue kwamba kila siku upasuaji unafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kama ni wanaume utakuta kuna upasuaji wa aina mbalimbali unaendelea, tezi dume na magonjwa mbalimbali. Lakini pia ukienda kwa wanawake kuna upasuaji wa wanawake katika masuala ya mambo ya uzazi na kadhalika. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana hili na ambalo linagusa maisha ya Mtanzania kwa ujumla.
Katika maadhimisho haya ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, umuhimu wa damu hasa kwa wanawake tunafahamu, mtu anapojifungua damu inapungua, wengine wanaongezewa damu. Mwanamke anapojifungua kwenye theater akiwa anafanyiwa operation, damu inahitajika. Kwa hiyo naomba wanawake wote tujitokeze kwa wingi sana sana sana, na mabinti zangu popote mnaponisikia, naomba tujitolee kutoa damu kwa wingi, kwa sababu kuna masuala ya ajali, kuna masuala kama mwenyekiti wetu wa JMAT mkoa alivyozungumza kwamba daktari bingwa hawezi kufanya kazi bila damu. Kwa hiyo hebu tusapoti serikali yetu na Mungu atatubariki sana.
Walivyoanzisha maridhiano, na ndio usalama na ndio amani katika nchi yetu. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa yote haya. Sisi tukiwa machifu tumekushukuru sana na tutaendelea kuwa pamoja. Maridhiano yana mambo mengi sana. Tukiwa pamoja, naona ndani ya mkoa wetu hakitaharibika kitu, ndani ya Tanzania yetu haitaharibika kitu. Nawashukuru sana mlioanzisha haya maridhiano.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.